Kalombe Kisunka Romwadi afahamikanaye kwa jina ya Ba Peuple ameaga dunia baada ya magonjwa ya miezi chache siku ya tatu tarehe 26 Oktoba na saa 7 ya mchana mjini Kashobwe alikokuwa kwa matunzo. Kashobwe ni muji unaopatikana kwenye njia ya kutoka Moba kuelekea mjini Lubumbashi, mnyapata kilomita 390 na muji wa Kirungu Moba. Kalombe Kisunka Ba Peuple amezaliwa Lusaka muudongo wa Kasokota mu mwaka 1958 naye baba Kisunka Isaac na mama Buyamba Germana. Kalombe amekuwa na cheti ya masomo ya ufundi ya useremala aliyoisomea pale mjini Kalemie. Pia ni baba wa watoto 11, 7 wanawake na 4 wanaume. Kwa hiyo Musaka wa Kalombe akiwa baba mdogo wa marehemu amesema ya kwamba Ba Peuple aliweza kupatwa na ugonjwa wa kustofanya haja ndogo, prostate katika lugha ya Kimombo, na hiyo ndiyo iliyosababisha apelekwe mjini Kashobwe kwa kufanywa operation baada ya kudumu wiki 2 kwenye hospitali kuu ya Kirungu hapa Moba. Ugonjwa huu ulidumu muda wa miezi 2 na nusu. Musa wa Kalembe, ba mdogo wa marehemu, anajieleza.
Kufa kwa Ba Peuple ni tulimtuma kwa kifupi cooperation kule Kashobwe enda fanyiwe upasuaji wa magonjwa ya prostate, tuseme kazi banonge ya banaume ya mikoyo kidogo. Iba nimfanya operation kule nikaendeka bien. Sasa kati humu ndio akatokana na magonjwa ya tumbo kuuma, mwisho nakuwa jonisi jonisi, baganga banapikana pikana abikuwezekana, mwisho inakuwa anafikia Mungu mwenyewe kwa kipimo, akatuacha. Alikufa jana siku ya tatu na 13.
Kwa hiyo marehemu huyu ambaye analiliwa leo alikuwa pia mwimbaji kwenye parokia Yusufu Mtakatifu hapa Kirungu. Ni kwa hiyo presidente wa kwaya hiyo Bwana Lazar Kasukuti Babu Abonso anaeleza namna gani walivyoishi kwenye kwaya na marehemu huyu.
Maisha yake ndani ya kundi, kama vile mimi president wake wa kundi, Baba Peuple ni mtu ambaye aliishi kabisa katika ukweli na haki. Mbele katika kundi alikuwa ni mshauri mkubwa wa kundi, na kila mara kila efe ilikuwa inafanyika katika kundi letu ikiwa mbaya zaidi, alikuwa wa kwanza kuidenonse na kuisema mbele ya watu wazi wazi, na alikuwa kweli mtu wa mashauri. Kisha tena kuko alama ingine ambayo inabaki na leo inatusikisha kwa ule baba kabisa, ni baba alikuwa na ordre ndani ya kundi letu, sababu kulikuwa kazi ambayo tulimsharge, alikuwa na kazi ya kupanga maki, alikuwa charge na kukabula uniforme gisi tuna uniforme mingi hapa pa cathedral, lakini kitu kinatusangaisha sana, kutuletea huzuni sana, ordre yote ya uniforme ni yeye alijua, alipanga masanduku ya vyuma ma uniforme kama vile gisi alivyopanga manguo yake mavalizi yabo. Hata leo hapa tunatoka kubeba ma uniforme yakiwa kupatia hao waimbaji ambao walichelewa kupata jana ma uniforme, tunafika mle tunatoa tena na machozi namna gani alivyopanga yeye mwenyewe ma uniforme ya kanisa kama vile mavazi yake. Maana ni baba moja ambaye anatuachia kovu mnene mno, kubwa mno.
Kwa kumaliza, familia ya marehemu huyu imeweza kudai mwili wa marehemu uweze kuzikwa kwao hapa Moba Kirungu. Nikiripoti toka Moba DRC jimboni Tanganyika kwa niaba ya Star Extension Pro Media, mimi ni Dalios Kaputa.